Mdomo huponza mwili.
Unamaanisha nini?
Ninachokimaanisha utatambua sasa hivi.
Ina maana gani?
Karibu kijana, karibu karibu.
Asante sana mtaalamu. Mtaalamu, nimekuja hapa nilikuwa na shida.
Usijisumbue kijana, matatizo yako yote nayajua.
Unayajua?
Ndio kijana, nayajua matatizo yako. Wewe umekutana na wachawi wazito wa himaya hii wanaojiita MAHEPE kijana.
MAHEPE?
Ndiyo MAHEPE. Wewe ulikuwa unatakaje kijana wangu?
Mtaalamu wangu, mimi kikubwa kusababisha nitoke huko nije hapa, nilikuwa nahitaji uniweke mwili wangu vizuri. Kifupi mwili wangu ufunge. Wasinisumbue sumbue au unazungumzia wewe MAHEPE.
Nasa. Nasa. Logona gotome.
Kuna muda unajiuliza unayopitia, eti ni ndoto au yamekukusudia. Mikasa mikosi unaona sio bure, unaanza kufikiri umefanywa msukure.
Nasa, unaijua kazi yako. Kazi yako ni kufanya kazi za ndani.
Na mimi hapa kudadeki zangu nimetoka kwenye mdomo wa mamba. Waisha kunikamata kwenye kikundi chao cha MAHEPE. Kwa mtaalamu, mimi nitaka wasinisumbue, wasinifuatilie, unifunge mwili wangu hata nikikutana nao njiani hivi macho kwa macho. Kudadeki zangu. Wasinifanye chochote, waniogope na wanipishe kabisa njia anayopita mimi. Sio, naelewa vizuri mtaalamu wangu.
Najua kijana. Hilo swala kwangu ni kidogo sana.
Sawa mtaalamu, nakuamini.
Maadamu umefika kwangu imeisha. Hao MAHEPE ni vijana wadogo sana kwangu. Mtaa huu mimi ndo kila kitu. Angalau tunaliona hili la kwangu. Kwa limeisha kijana, sio na wasiwasi.
Sawa, nakuamini mganga.
Nakupa kinga sasa hivi kijana, sicheleweshi mambo yangu. Sogea hapa nikupe dawa kijana.
Sasa hivi nataka nikuagize uende sokoni ukakusanye mapato uniletee, maana ndani hela hamna, hata chakula hamna. Unategemea utakula nini? Ukalete hela uniletee, ukalete chakula uniletee, unasikia? Alafu ukirudi unaona haya madumu, haya madumu hayana maji. Kwa hiyo unatakiwa ukitoka kule ufate maji. Haya madumu yote nataka yajae maji. Alafu tena ukimaliza kusomba maji unakuja kuchukua majembe haya hapa.
Usishituke kijana, hizo ni nguvu zimekufikia kijana. Umeelewana?
Sawa mganga.
Kinga hapo kijana ushapata. Lakini mbona kijana una matatizo mengi? Unasema nusu nusu.
Na matatizo mengi? Mengine yapi mtaalamu?
Hivi mara ya mwisho kukutana na rafiki yako Kajani, unakumbuka ilikuwa ni lini?
Ndiyo mtaalamu, nafahamu. Na pia tangia nilipokutana naye siku hiyo, kutana naye tena. Na sijui kilichomkuta nini, au labda inawezekana kama kijiji kaenda kutafuta maisha mbele. Kwa sifahamu mganga. Labda kama kuna jambo unalifahamu mganga, unaweza ukaniambia au kaenda ukanitatulia hilo jambo.
Nyie vijana wa sasa hivi mna matatizo mengi sana. Mtu mnakata mwezi mzima mwaka hujaonana na rafiki yako bado unasema rafiki. Mna shida sana vijana. Sasa ngoja nikwambie kitu. Ulipokwenda wewe ndio yeye yupo.
Uwapelekee wenzio kule mkapalilie miogo. Ujue hilo. Unasikia? Ndio hivyo sasa. Ufanye kama nilivyokuagiza.
Yani wamejaa ujasiri uso na kifani, wakishakuweka tageti uko matatani. Duniani hata mnyama ukikutana utapona, ila wao ni kiama wakija utakiona. Huo ubinadamu
Unamaanisha?
Yaani namaanisha amechukuliwa na MAHEPE.
MAHEPE?
Ndio, MAHEPE.
Kwa hiyo unanisaidiaje kuhusu huyo rafiki yangu? Unaweza ukamtoaje akafika huku uraiani tulipokuwa sisi? Maana kule kuna mambo makubwa sana mabaya sana wanaofanyiwa. Na sisi mtaalamu mwenyewe unashuhudia na unayaona.
Wewe ondoa shaka. Kwani ulijua rafiki yako yupo huko? Mimi nitakusaidia tu, ondoa shaka.
Abakuru banje nimumfashe umuhungu hungaze gusega umusada. Ndabonye ari n'amatezo yenshi. Ni mumuraba aragowe cyane agomba umuhari wage. Aba bantu bitwa ba MAHEPE bamutoye bamutwaye. Agomba mugaruse mu kijiji, agomba mugaruse. Agomba mugaruse mu kijiji, agomba mugaruse.
Naona mashoga mpo pamoja.
Ah, mama, tusalimiane.
MAHEPE, MAHEPE.
Maepele, Maepele.
Ah, safari yapi na shoga?
Tupo tu tunaonyesha miguu na mwelekeza elekeza maeneo tena nakwambia, si unatambua huyu ni mgeni. Tunaeleza tu hapo dukani ndio tunapofika.
Haya, safari njema. Mtu na shoga yake.
Haya, si ngoja tena. Asante.
Hivi shoga yangu Farida, hivi yule mama wewe unamuelewa kweli?
Kajani, Kajani. Kajani, Kajani. Familia. Wewe Kajani. Kajani, Kajani. Kajani. Mbona hamki?
Huyu mwenzako alishambuliwa. Lakini ngoja nimwamshe.
Kajani. Wewe familia.
Kuna muda najiuliza nayopitia, hivi ni ndoto au yamekukusudia?
Wewe familia. Wewe Kajani.
Mikasa mikosi unaona sio bure, unaanza kufikiri umefanywa msukure.
Kwani hapa nipo wapi?
Punguza wenge kijana.
Eh, namuelewa. Yuko vizuri tu mama wangu.
Shoga yangu Farida, yule mama ukimuona ni mtu mzima mwenye heshima zake, mwenye akili zake, lakini sio mama mzuri, ni waovyo sana yule mama.
Shoga yangu Nuru, hata usiwe na imani hizo. Yule mama yule mpole, tena mstaarabu mama watu. Hana mtoto, hana mkubwa hapa kijijini. Wote wakiwa mtu anacheka naye tu. Na mbona ipo vizuri? Kwani amefanyaje? Mbona unakuwa na wasiwasi naye kama hivyo?
Farida, sawa shoga yangu, nimekuelewa, maana nyinyi ndio wenyeji wa huku vijijini. Kama unasema mama ni mpole, ana shida, anacheka na mtoto, sawa.
Usiwe na shaka naye shoga yangu. Hana hata shida, hana hata wasiwasi. Mzetu.
Yani wamejaa ujasiri uso na kifani, wakisha kuweka tageti uko matatani.
Banga. Hapa wapi?
Ni heri hata mnyama ukikutana utapona, ila wao ni
Hapo upo kwa mtaalamu.
Mtaalamu?
kiama, wakija
Eh.
Nimefikaje?
utakiona. Huo ubinadamu unaosema sema, cha kwanza nikwambie kwao
Kwa mtaalamu kwani naumwa? Na desturi hizi za kupelekana kwa mtaalamu imeanza lini Banga?
Tulia. Usiwe na haraka. Mbona papala papala ndugu yangu? Tatizo lako wewe hujui. Tulia ukae sawa. Haya mambo utaelewa taratibu. Mbona una haraka ndugu yangu?
Mbona siwaelewi?
MAHEPE, MAHEPE, oh MAHEPE, oh MAHEPE.
Wewe cha msingi hapa tutoke tuondoke. Au unasemaje mtaalamu?
Kijana, kazi yangu mimi naona nimemaliza.
Asante mtaalamu kwa kunirudishia rafiki yangu. Nashukuru sana.
Wakunishukuru sio mimi kijana, wakumshukuru Mungu. Chukua mtu wako ondoka.
Sawa mtaalamu, basi sisi tuache tuende.
Yeah, abazee murakoze cyane. Woo!
Yani wamejaa ujasiri uso na kifani, wakisha kuweka tageti uko matatani. Ni heri hata mnyama ukikutana utapona, ila wao ni kiama wakija utakiona. Huo ubinadamu unaosema sema, cha kwanza nikwambie kwa huo hakuna.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama. Habari za hapa?
Salama tu mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani?
Nzuri.
Hawajambo watoto?
Hawajambo, naona umetulia mamangu.
Ah, nimetulia kwa sababu niko peke yangu tu, wanangu wako mbali. Lakini ulipokuja, yani nimejisikia kama kwamba wanangu tayari wameshaingia. Asante sana, nashukuru. Hivi ndivyo inavyotakiwa.
Sawa mama, mimi nilikuja kukutembelea, nimemisi kuja kukuona.
Hata mimi mwenyewe nashukuru kwa sababu umekuja kunitembelea, yani nimejisikia raha kweli. Yaani kama hivi ndio unafanya vizuri, kwa sababu unapotembelea wenyeji, haya ndio unajenga mazoea mazuri.
Haya, sawa mamangu. Mi leo tu nilikuja kukusalimia, niangalie na miji kidogo ya huku. Kwa hiyo naelekea nyumbani. Mungu akipenda, then tutaonana siku nyingine mamangu.
Wewe. Karibu tena ndugu yangu. Hata salamu hamna.
Mama huyu mchawi mbaya. Huyu kijana hata kufanya nini sijui.
Na kuna muda unajiuliza unayopitia, hivi ni ndoto au yamekukusudia?
Huyu matatizo yangu kayajuaje? Huyu mganga wa kienyeji au mshirikina?
Mikasa mikosi unaona sio bure, unaanza kufikiri umefanywa msukule.
Nimfuate yeye au nifuate ushauri wa Michael? Mbona wananichangana?
Mahepe,
Alafu mimi mbona sina imani za kishirikina?
mahepe, oh mahepe, oh mahepe.
Hapa inabidi nifuate tu huyu jamaa, maana yeye anaonekana kama mtu wa kimila,
Yani wamejaa ujasiri uso na kifani, wakisha kuweka tageti uko matatani.
anaweza akanisaidia.
Ni heri hata mnyama ukikutana utapona, ila wao ni kiama wakija utakiona. Huo ubinadamu unaosema sema, cha kwanza nikwambie kwao huo hakuna.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu. Mke mwalimu, hivi yule mama unamjua yule? Unamjua vizuri?
Kwa nini umeniuliza hivyo alafu upo una hema sana?
Swadakta, yule mama mwanga tena mchawi wa kutisha. Mimi nashangaa nimekukutana naye kule njiani. Wakati mimi naondoka zangu Miserenge, unakuta naelekea maskani. Nimekuta na yule mama. Afu unatembea naye kabisa, una relax, unatoka naye kwake. Hivi unamfahamu vizuri yule mama? Eh? Unaushoga naye? Unaanzisha ushoga afu ujue wewe mgeni katika eneo hili. Hujajua watu vizuri. Wewe hujaona watu wengine? Yule mama wiji hapa mtaani kote hapa kijijini wanamjua.
Okay, sawa. Naweza nikakuelewa kakaangu au sikuelewe kwa sababu wakati nimefika kwenye kijiji hiki, yule mama ndo alikuwa mtu wa kwanza kuja kunitembelea nyumbani na aliniambia mambo mazuri tu. Bado sijajua ubaya wake ni nini kwa sababu mimi ni mgeni kwenye hichi kijiji.
Jitokeze. Shakujua sehemu ulipo.
Maepe, yani wamejaa ujasiri uso na kifani, wakisha kuweka tageti uko matatani.
Unakuja kwa kunyatanyata. Kwani unahofia nini?
Ni heri hata mnyama ukikutana utapona, ila wao ni kiama, wakija utakiona.
Sio kwamba nakuja kwa kunyatanyata, ukazania kwamba nakuogopa. Nikuambie ukweli wako, leo ndiyo mwisho wako wa kuishi hapa duniani.
Dada, yaani wewe ndo unapaswa kuniamini mimi na kwa jambo nalokuambia mimi. Ukisikiliza maneno yangu ukayanukuu ukayaweka vizuri kwenye akili, utaelewa namaanisha nini. Wewe kakupokea vizuri, ana jambo lake, ana mambo yake. Yule mtaani kote kijiji chote anajulikana kwamba yule hapa mchawi.
We kaka, wewe umemjuaje yule mama kama ni mchawi, kama na wewe mwenyewe sio mchawi, mnashiriki wote?
Dadangu, inapaswa wewe kuniamini. Yule mama nimemjua mimi mchawi. Katika vikundi vyake ambavyo anaishi nao, mmoja wapo aliniteka na kunipeleka kwenye himaya yao ya kichawi. Na hiyo himaya yenyewe tena kongwe inaitwa MAHEPE.
MAHEPE?
Mimi nakwambia MAHEPE.
Umeona yule kijana wako uliyomtuma? Nahisi majibu mazuri amekuletea. Sasa ukaamua utoshi, nakuja mwenyewe. Haya, fanya unachotaka kufanya. Unasikitika nini? Ushaanza kuniogopa?
Nikuogope wewe?
Tena nilikuwa nawaona kabisa wanaongea kwa sababu wameniteka pale, wananizunguka zunguka, MAHEPE, MAHEPE, MAHEPE. Moyo ulikuwa unadunda ndani mwenyewe, hofu yani pressure kibao nakwambia. Wewe unashindwa kuniamini, lakini mimi namjua vizuri yule mama kwamba mchawi. Hao wachawi wote ambao kwenye kijiji hiki nawajua, ila mimi sipendi kusimulia tu au kuambia watu mtaani. Utaniona mimi mbaya au mimi mchawi, lakini nimekwambia wewe kwa ajili yani kwa upendo wangu tu nimeamua kukugea wewe. Lakini dadangu ukishindwa kuniamini basi.
Kaka yangu samahani. Kama umekuja hapa wataka kunitongoza, unashindwa kunitongoza, ndo unaona bora upitie gia ya yule mama kusema mchawi, hapo utakuwa umefeli. Kwanza mimi sio mwanamke wa design hiyo kama unavyonifikiria.
Haya, kama umeniogopa fanya.
Oh, maepe wamejaa ujasiri uso na kifani, wakisha kuweka tageti uko matatani. Ni heri hata mnyama ukikutana utapona, ila wao ni kiama, wakija utakiona. Huo ubinadamu unaosema sema, cha kwanza nikwambie kwa huo hakuna.
Unajifanya una nguvu.
Maepe,
Nguvu hiyo ndio huwa mbuyu.
maepe, oh, maepe, oh, maepe.
Mimi na nguvu ya kutumia kwa amani.
Wamejaa ujasiri uso na kifani, wakisha kuweka tageti.
Wewe ndio kitu kilicho. Nguvu yako unayotumia hivi.
Mimi ni mwanamke wa pekee sana kwenye hiki kijiji chenu, na tangu nimekuja sijawahi kufanya hayo mambo hata siku moja, na usitake nifanye. Naomba tutulie na amani ifuate mkondo wake.
Dadangu kama atapokwenda kukaa na kufikiria jambo ambalo nimemwambia mimi, ataelewa kitu gani ninachomaanisha.
Na kuna muda najiuliza unayopitia, hivi ni ndoto au yamekukusudia? Mikasa mikosi unaona sio bure, unaanza kufikiri umefanywa msukule.
Sasa basi, cheza, chezea maji. Utayanawa, utakunywa, kisha utayaoga. Ila usichezee moto. Utakuunguza.
Maepe, maepe, oh maepe, oh maepe. Yani wamejaa ujasiri uso na kifani, wakisha kuweka tageti uko matatani. Ni heri hata mnyama ukikutana utapona, ila wao ni kiama.